Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Zuchu alitajwa sana, yani Zuchu ndo aligeuka mada kwenye posti hii ya Aaliyah tarehe 7 mwezi wa 7, ambako Mama Dangote alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na Aaliyah bwana akamposti Mama Dangote na kuandika hapo ujumbe mrefu kwelikweli akidai kwamba happy birthday mom, Mama Dangote, Allah kupe afya akuweke kwa ajili yetu sote, mimi nakupenda sana. Sasa hapa maoni ya watu wengi walikuwa wanamzungumzia sana Zuchu wakidai kwamba Zuchu bwana apendwe na ile familia, anayependwa ni Aaliyah. Ndio maana Aaliyah unaona anampost Mama Dangote na kumtakia heri katika maisha yake na kusema kwamba Allah kutunze kwa ajili yetu sote, mimi nakupenda sana wewe. Kama huyu hapa anasema kwamba huyo ndo kipenzi cha Esma na Mama Dangote, king'ang'a ajipambania kivyake, hakuna wa kumtoa Aaliyah Wasafi mpaka Mama Dangote amue. Yeye anasema sasa kuna mkwe yule ambaye hana hata picha moja na mama mkwe. Huyu anasema Mama Dangote anampenda kweli kweli maskini Aaliyah. Huyu anasema kuna mtu atajifungua kabla siku zake. Huyu anasema kwamba basi kuna mtu hapo roho yake itamuuma kweli kweli. Kiukweli huyu hapa anasema hapana, mimi kwamba hapana. Ndio maana watu wanasemaga kuna ndoa zingine bora wakwe wawe wametangulia mbele za haki. Yaani na Esma naye yupo hapo ku comment, kwenye comment section. Huyu anasema kuwa anasema inaonekana Mama Dangote ndo nguzo ya Aaliyah kwenye hili penzi. Huyu anasema kwamba ndo kipenzi cha Mama Dangote huyo. Huyu anasema happy birthday mama yetu Mama Dangote. Huyu akasema kwamba mbona Zuchu hajampost mama mkwe wake, kulikoni? Huyu anasema kwamba pendeni mama zenu zaidi, sio mama wa wengine. Pendeni mama zenu zaidi, sio mama wa wengine. Kuna watu wanasema Aaliyah huu upendo ambao anamuonesha Mama Dangote unaweza kuta hata amuoneshi mama yake mzazi. Huyu anasema kwamba umeona huyu akaja akasema kuwa kipenzi cha mama mkwe. Huyu akaja akasema nchi ngumu sana hii. Kwenye comment section huko ni pamoto. Kwanza kwamba haya jamani kiko wapi? Tukiwaambia ukweli mnasema tuna wivu. Tumuache msanii wenu. Tukimwambia ukweli anatublock. Haya kiko wapi? Huyu anasema kwamba sio kwa ubaya lakini Zuchu hii familia haimuelewi. Huyu anasema mama mkwe au sio? Kikubwa tumeelewa unachomaanisha. Huyu anasema kwamba ila huyu dada kaa. Huyu akaja akasema happy birthday to him. To him tena. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema sasa nimegundua huku kwenye comment section watu ni wanafiki sana. Shenzi kabisa nyinyi. Anasema sasa hapo Zuchu kafuata nini? Huyu anasema kwamba mkiona Zuchu kaposti hivi mnitagi jamani. Huyu anasema kwamba ila umaarufu unataka moyo sana nyie. Nimesoma comment za humu, ukiwa na roho ndogo unalia sana. Huyu anasema kwamba huna lolote la kujitetea ndugu yangu. Anasema kwamba kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba du hii ya leo kali. Huyu anasema long life Mama Dangote. Aibu utaona wewe. Aaliyah ungemaliza bibi, kwamba ungemaliza bibi wa binti yangu mzuri ungepungukiwa nini? Okay, anasema kwamba Aaliyah ungemalizia bibi wa binti yangu mzuri ungepungukiwa na nini? Huyu anasema kwamba mama mkwe sio. Huyu anasema kwamba hilo ndilo geti huwa unakaa. Huyu anasema kwamba mie ndo maana naogopa haya mambo. Asante kwamba asante mkamwana wangu kipenzi, mimi nakupenda sana. Friji lako haligandishi. Huyu hapa anasema kwamba Lioness and Mama Lion. Huyu anasema mashallah, happy birthday mom. Huyu anasema pepelea. Huyu anasema kwamba mimi napenda haya mambo. Huyu anasema happy birthday to her. Huyu anasema kwamba mtu na mama mkuu wake, kwa sababu kwamba unapenda sana kujambulia mambo. Huyu anasema mashallah, mna sura za furaha na upendo wa kweli kabisa. Huyu anasema kwamba we Aaliyah utafanya watu uzazi ukate kabla ya siku 42. Huyu anasema kwamba Aaliyah, Mungu kwamba Aaliyah you are so beautiful, Mungu kama huyu tu nianze swala 5. Huyu anasema Zura typing and deleting. Huyu anasema kwamba kipozeo cha bosi. Huyu anasema kwamba hutakiwi wewe mama mkwe na mzaa chema.
Huyu anasema kwamba badala ya kuwalisha watu 5,000 wenye njaa kama alivyofanya Yesu, manabii wa leo wanalishwa na watu 5,000 wenye njaa. Huyu anasema kwamba very nice. Huyu anasema kwamba happy birthday mama mkwe. Huyu anasema kwamba you guys mnampenda sana Aaliyah. Huyu anasema kwamba Zuchu kashinda hii mechi. Huyu anasema kwamba dunia ina raha sana hii. Ngoja mimi niweke zangu bando. Huyu anasema kwamba Morocco versus Ufaransa. Kwa sababu kwamba mkae mkijua hakuna anachofanya mama D bila D kuwa na taarifa. Kaeni mkijing'atang'ata hapo, kazi bure. Anasema kwamba ila hakuna mwanamke ahudumu kwa ndoa kama familia haikutaki. Ukumbuke Mondi ni damu ya mama Dangote, siku zote familia comes first. Anasema huko yuko kibiashara tu, ndio maana saa hizi yuko busy na Petro Tour. Petro au Retro Tour. Huyu akaja akasema kuwa happy birthday dear mama. Hizi comment jamani, nachoka mimi du. Anasema ngoja Zuchu aone. Nitegemea hizo comment humu zime kwamba ziwe za kumuisha happy birthday mama Dangote, lakini nashangaa sijui hawa watu wamepata wapi hii nguvu ya kuanza kujadili mahusiano ya watu. Yeye anasema hapa ndo napata kichomi kwa kweli, yani nina wivu hadi mama mkwe, kwamba yani nina wivu hadi na mama mkwe. Mimi hapa nikimpenda nikaona kuna mtu anampenda tena, hakika siwezi. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mimi kila nikiona haya namuombea maisha marefu hadi Jakopa. Mungu akuweke kwa ajili ya binti yako mama, maana ukilala kama sasa Zuhura atafanywa kama kitambaa cha chini.